Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Director namba moja upande wa muziki kwa sasa ya Afrika, TG Omori, ameonyesha kuwa lichokuwa ni bora zaidi kwa sasa upande wa utayarishaji wa video za kimuziki, lakini pia ana nguvu na ushawishi kwenye jamii, na hii ni kutokana na kile ambacho alikifanya hivi karibuni siku hizi mbili kupitia kwenye mitandao ya kijamii Twitter pamoja na Instagram, kulalamikia waandaaji wa tuzo za SoundCity kwa mwaka huu 2023 kwa kutokuwapa credit uongozaji wa video ambazo zimekuwa nominated kwenye categories mbalimbali upande wa tuzo hizi. TG Omori aliweka hilo wazi siku ya jana kupitia kwenye ukurasa wa Instagram na hata siku moja kabla kupitia Twitter kuonesha kutokufurahishwa na waandaaji wa tuzo hizi ya kuwa ni kama wanaweka kando uongozaji wa video za wasanii husika ambao wao pia kupitia ubunifu na uongozaji wa video hizo imeweza kuwapa push wasanii husika, lakini pia kupromote culture ya Afrika na so hivyo kuzifanya kazi hizo za kimuziki kuweza kwenda mbali zaidi na kuwapa mileage kubwa wasanii husika. Sasa kutokana na malalamishi haya, SoundCity MVP Award Festival kwa sasa wameweza kui-add category ama kuwapa credit waongozaji wa nyimbo za wasanii husika na kupitia kipengele cha video of the year, kwani kwenye kipengele mwanzo ni wasanii tu ambao walikuwa wamewekwa pamoja na video za nyimbo ambazo wamehusu, lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti. Kwa mfano ukiangalia hapa ni video of the year category on SoundCity MVP Award Festival kama ambavyo unaona hapa. Kwa mfano ukiangalia kwenye wimbo wa Rema Calm Down, director hapo ni K, so ameweza kumpa credit director husika. Single ya Fireboy pamoja na Sek inaitwa Bandana, hapo amempa credit TG Omori. Single Costa Titch ambayo ipo nominated kwenye kategoria ya Video of the Year, single yake inaitwa Fetsa, ameweza kupewa mwenyewe credit kama director ya kazi, yani hii ni kazi ambayo msanii aliongoza mwenyewe. TG Omori pia amekuwa credited kwenye single ya Sek itwayo PBUY, lakini pia amekuwa credited kwenye single ya Buga ya Kizz Daniel pamoja na Tekno kama mwongozaji wa hiyo kazi ya kimuziki. So haya ni maboresho ambayo ameweza kuyafanya ndani ya muda mfupi tu waandaaji wa tuzo hizi za SoundCity kwa mwaka 2023, na hii ni baada tu ya siku kadhaa kuweza kutangazwa kwa categories na nominees ambao wameweza kuhusu kwenye tuzo hizi ambazo zinafanyika mwezi unaofuata huko Lagos, Nigeria, tarehe 12 ya mwezi Februari. Hii hapa ni SnS Management.